Aiwe, oh, aiwe, oh la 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 la, yeah. Ulinipenda sikukupenda, ulinijali sikukujali, najuta nafasi kupotea.
Hello. Hello. Poa, vipi?
Safi jamani, baby nimekumisi sana.
We, usiniambie usharudi kwani?
Kumekucha, kumekucha.
Yani nimetoka nimeingia, yani hapa ndo nimeingia Tanzania muda sio mrefu sana. Nikaona kwanza mtu wa kwanza kukupigia ni wewe.
Ah, chama siara basi. Kweli?
Sure kabisa.
Ila hata mimi nimekumisi kweli.
Sasa unaonaje tukaona?
Hapa sawa. Basi subiri kwanza, si unajua huyu bwege yupo, ngoja nikamzugezuge humo ndani alafu nije tuonane, maana nimekumisi kweli.
Basi sawa, mimi nakusubiria wewe tu. Okay.
Basi sawa.
Chelewe.
Okay, bye.
Yes, mke wangu.
Niambie.
Safi. Vipi? Amani?
Sema nilikuwa nataka nipike hapa ila nimepata dharura kidogo. Mama kanipigia simu ananiambia niende, ana shida na mimi. Na sijajua ni shida ipi.
Kombe.
Ndio.
Lakini mama kila akikutafuta yeye lazima nitafute kwanza kwenye simu yangu. Kwa nini leo akutafuta kwenye simu yako? Na sio kawaida. Imekaje kaje hapo?
Mimi mwenyewe hata sijui. Pengine labda amekupigia kwa upatikani ndio maana akaamua kunipigia mimi kama mimi.
Sawa. Basi haina shida kama mama amekupigia simu na kuambia uende. Haina shida, wewe nenda.
Kwa umeniruhusu?
Yeah, nimekuruhusu.
Kweli?
Nenda tu.
Sawa, lakini natumaini sitachelewa kurudi.
Sawa, ila pia nataka kukuambia naomba uwe mwangalifu sawa.
Kwa nini?
Kuna maajali njiani, ajali nyingi sana sasa hivi.
Haya, asante kwa kujali. Basi sawa, ngoja mimi nikuache ili niwahi kurudi.
Sawa.
Okay, bye.
Bye.
I love you.
Mke wangu.
Na?
Njoo mama. Halo.
Vipi ndugu yangu?
Safi, habari?
Safi kama kawaida.
Samahani namba ngeni ndugu yangu. Nani?
Bwana, unaongea na ndugu yako Mjusi.
Mjusi.
Upo ndugu yangu?
Kitambo sana kaka. Habari za siku ndugu yangu?
Ndugu yangu safi bwana, nimesafiri.
Ehe.
Sasa ndo nimerudi. Nikasema mtu wa kwanza hapa kumpigia ni ndugu yangu. Bwana, ni kitambo sana.
Sawa. Niambie ndugu yangu, kuna jipya rafiki yangu?
Mengi sana. Sasa yani hapa nikaona hapa kwa mazungumzo ya simu yanayonoga. Yani inabidi uje nyumbani kabisa tuonane, tuongee.
Wow. Sawa, ni wapi sasa ndugu yangu? Ni pale pale au umeshahama?
Ama nitakupa location ili uje.
Sawa. Asante, nakuja ndugu yangu, nakuja.
Basi imeisha.
Haya. Mshikaji wangu.
Welcome home.
I see. Ndani imependeza kinoma ndugu yangu.
Ah, ni mipango, si unajua kila kitu kinaenda kwa mipango. Ukishakipanga basi kitaenda vile unavyotaka.
Kweli kaka, maana ni kitambo sana. Maana nakumbuka toka tuko shule. Alafu nakumbuka wewe shuleni wewe ulikuwa mtu wa mtolo wewe.
Ah, unajua maisha kadri siku yanavyozidi kwenda, sio kila anafanikiwa lazima asome. Hapana, kutokana na teknolojia jinsi ilivyo, kwa mtu hata kama hajasoma anaweza kufanikiwa kwa upande wowote ule.
Aise kaka, hamna bwana. Aise hamna, sio kweli. Maana kuna TV ile pale, redio, masofa nini. Hii ni friji.
Hilo friji baba.
Sasa hebu nipe siri ya mafanikio kakaangu.
Ah, siri ya mafanikio ni kupambana. Kupambana, kuwa na malengo na kuweka mikakati. Ya, ukipambana afu ukaweka malengo kama mikakati, basi lazima ufanikiwe. Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua.
Sawa, ngoja kwanza ndugu yangu. Hivi jumba lote hili unaishi peke yako?
Ah, bwana mimi ndugu yangu bado sijafanikiwa kuoa, lakini natumaini soon kadri siku zinavyozidi kwenda nitachukua jiko nitalitia ndani. Wewe ndugu yangu unafikiri mimi naanzaje kuoa hapa pasipo wewe kukupa taarifa?
Kweli bwana, ni kweli.
Ah, baby. Njoo kae tu hapa. Au unaogopa wageni kama kawaida yako? Maana nakujua kwa kuogopa wageni. Njoo nikutambulishe kwa shemeji zako wajue. Ah, vipi baba?
Safi kakangu.
Ah, mbona kama upo kama umetoka kwenye muda hivi?
Hamna.
Ah, bwana huyo unayemuona huyo ni mpenzi wangu. Huyo nakwambia ndo Huba, ndo huyo hapo. Kwa hiyo bwana kipenzi, huyo hapa ni rafiki yangu. Anaitwa Robi One Fashion. Ukisikia ile Robi One Fashion ndo huyo hapa huyo. Leo amekuja kunitembelea.
Kwanza bwana Mjusi, nikupe hongera ndugu yangu.
Da, shukrani sana.
Hakika umechagua mwanamke mzuri sana.
Chombo iko kimetoka Tanga.
Na nikwambie tu ndugu yangu, usije ukamwacha hata siku moja huyo mwanamke.
Daima na milele.
Mwanamke anaonekana na heshima sana. Maana nilipomtazama tu hivi ni mwanamke mmoja hivi mzuri, mwenye nidhamu, pia na imani hawezi kusaliti.
Na mimi unajua huwa sipendagi ovyo, na mpaka nikipenda unajua naamini kwamba huyu naweza nikadumu naye na nikakaa naye tukafanya maisha tukafanya malengo. Kwa hiyo mpaka nimempoint yeye, basi naamini kwamba ana kitu.
Sawa. Pendo.
Naam mume wangu.
Hapa ndo kwa mama.
Hapana mume wangu.
Kwa kweli ni kweli hata vitabu vya dini vimesema wanawake tuishi nao kwa akili. Pendo, huyu rafiki yangu, na umeondoka nyumbani umeniaga kwenda kwa mama, mama anaumwa. Tazama sasa, hapa ndo kwa mama. Okay, asante. Asante. Kaka Mjusi, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Simu yako imenionyesha mambo mengi sana. Nashukuru sana. Sasa Pendo,
Naam.
usiniite mume wako, sawa? Koma kuniita mimi mume wako. Kuanzia sasa ukachukua begi yako uje hapa.
Ah, usinifanyie hivyo. Fanyie hivyo. Nakuomba.
Nimeshamaliza.
Kumbuka huyu ni mkeo wa ndoa. Mimi mkeo huyu sasa.
Haya, mimi naondoka. Asante sana Pendo.
Pendo. Kwa hiyo yule ndo mumeo. Sasa usichokijua, mumeo ni rafiki yangu sana. Na sio rafiki tu, kwangu ni kama ndugu. Naomba uondoke.
Naomba unisamehe mpenzi wangu.
We, usitaki kunigombanisha na rafiki yangu. Naomba uondoke.
Usifanyie hivyo, mimi nilikuwa sijui kama huyo ni rafiki yako. Naomba unielewe basi.
Pendo, ilipofika ni enough. So, panganya mbaliga uondoke.
Fanyie hivyo. Usifanyie hivyo baby. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana, si unajua hivyo.
Kati ya kwangu mimi na mume wako umetoka mbali.
Hata kama lakini wewe si nilianza kujua kabla ya kwake yeye.
Pendo, ondoka Pendo, nitakunyonga na toka.
Baby.